Gang, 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 gang. Sasa hivi naitwa Bombo Flat. SGR tuzimieni mziki wenu. Hatutaki mambo yenu. SGR tuzimieni. We have our music.
Ebana, Harmonize katika siku ya leo pia amejaribu kuongelea kile ambacho alikiongea katika train akiwa anatoka Dodoma kurudi Dar es Salaam. Katika siku ya leo basi ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, "There is no way I can be here to even think about kumwongelea mwanamke mwingine vibaya. Kwanza furaha hapendi na hana uswahili huo. X ni idea tu na it is super nice. She like it. Mtaimba sana. Medias, msibadili mambo, acheni kukariri. Wadau, mimi sio yule tena. New Konde Boy, Bombo Flat." Kwa namna moja au nyingine, hichi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ni kwamba watu wengi wanajaribu kuongelea kile ambacho Harmonize amekiimba katika nyimbo ambayo alijaribu kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia nimekuwekea hapo hivi hicho kipande cha nyimbo ambayo alikuwa anamuongelea ex wake, kwa sababu vipande hivyo vilikuwa ni vipande ambavyo vilikuwa vinasema kwamba nani ambaye anasema kwamba ex wake ana enjoy na ex wake ni nani. Ex wake wa mwisho kabisa alikuwa ni Kajala Masanja, lakini wengi wao wamesema kwamba labda Kajala alikuwa ana enjoy sana, lakini kwa hivi sasa anajaribu kusema kwamba msimkariri na msijaribu basi kugonganisha maneno, kwa sababu yeye sio yule Konde Boy alikuwepo anapenda wanawake wenye muonekano wa nyama nyingi. Sasa hivi anaitwa Bombo Flat, kwa maana ya kwamba sasa hivi wanawake ambao wanakuwa nao katika mahusiano basi ni wanawake ambao hawana makalio, na kwa namna moja au nyingine, kama tumeweza kujionea kwake Abigail Chams, sio mwanamke mwenye muonekano wa makalio makubwa, lakini pia Kajala alikuwa na muonekano wenye makalio makubwa, lakini muonekano wake pia ulikuwa unawafanya watu wengi kuzidi basi kupendeza na hichi ambacho walikuwa wanapendezana katika swala zima la kwenda gym pamoja, kwenda katika sehemu mbalimbali wakiwa pamoja, na ule contribution yao ikawafanya basi watu wengi zaidi wazidi kuonekana kwamba wazidi kuwaona kwamba ni watu ambao wanapendezana. Kuachana kwao kukawaumiza, na mwisho wa siku basi wakaanza kuzusha maneno huko na kule, na mwisho wa siku kwa hivi sasa Harmonize, kama posti yake ya mwisho umejaribu kuifuatilia, ameandika kwamba hana shida tena na Kajala, na mwisho wa siku yale ambayo yalitokea alishakwenda kwake na wakayaongea na wakapiga story mbili tatu, akapikiwa na akala chakula alivyopikiwa na akalala. Alivyolala basi mambo yakaenda kama yalivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo hawana ugomvi tena, sasa hivi ni mtu kama vile kaka wa familia na wanaheshimiana. Hii ni kama idea tu aliyojaribu kuimba. Kwa hiyo watu msijaribu kuiongelea katika njia ambazo sio nzuri. Harmonize bado anazidi kuinsist na kuambia kwamba mashabiki zake, Ijumaa nyimbo hii ikitoka mtaimba sana. Leo ni juma ngapi? Leo ni Jumapili, bado siku kadhaa mpaka ngoma hiyo iweze kutoka. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.